Asante Bwana we. Ah, sema wewe, sema wewe.
Zingatieni brand.
On the mic, MC Kato Kisha.
Yani cameraman, if you with this hii brand, alafu mkitoka hapo wenye Instagram naombeni mkagoogle, inategemea viatu ni vipi, eh? Kipekee napenda kumshukuru Mungu kwa sababu yako. Nilitamani kufanya kitu kizuri sana kati ya vitu nilivyovipenda. Actually nilitamani siku moja upate kitu kizuri kwa kweli, na nilisacrifice na nikasema sitaweza kutumia agent wa Tanzania, lakini nitapambana from UK, kutoka kwenye hili duka direct from UK, na viliingia siku ya juzi. Ukihitaji kufahamu price yake, kaangalie Google, Instagram, utapata taarifa ni shingapi na ni wapi. Hivi ni viatu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Lengo kuu ya hivi viatu, hatua zako zikabarikiwe popote utakapoenda, utakapokanyaga, basi Mungu akabariki hatua zako, akabariki mafanikio yako, utokapo na ingi yako ukawe baraka siku hadi siku. Zawadi zangu hazikuwa na uwezo, yani sikutamani kuzifunga kwa sababu ni brand. Sitaki kujua ni brand, yani nendeni kwenye ile duka mka Google au njoo mskani kabisa. Ni brand. Hii ni saa. Saa hii kwenye maandiko matakatifu yanatuambia tukumbuke kuukomboa wakati.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tunahitajika kuukomboa wakati, wakati wa kusali uwe wa kusali, wakati wa kazi uwe wa kazi. Tujaribu kwenda na wakati na Mungu atatufanikisha kwenye kila kitu. Muda uwaga haurudi nyuma, muda ukipita umepita. Lakini ni kwa namna gani tunaweza tukaukomboa wakati? Ni kumtanguliza Mungu na kujua kipi cha muhimu kufanya kwa wakati huu na kipi sio cha muhimu na nini tufanye. Na zaidi ya yote tumkumbuke Mungu kwenye kila kitu. Muda wa kusali basi tukasali, muda wa ibadani tukumbuke kuna ibada. Na hayo yote Mungu atatufanikishia tuweze kufika kule tuendako.
MC Kato Kisha baby.